Ni rahisi sana kumwamini, kumtumaini na kumtegemea Mungu unayemjua. Nikakwambia inakupa ujasiri kumwamini, kumtegemea na kumtumainia Mungu unayemjua. Mungu unamjua kwa jinsi gani? Ukasema Mungu aliyekwisha kujifunua kwako. Mungu anajifunua kwa jinsi gani? Tukasema kupitia Roho Mtakatifu ambaye ndiye anayetupa ushirika na Yesu Kristo, alafu anatupeleka kwa Yesu Kristo. Roho Mtakatifu akikufikisha kwa Yesu, basi Yesu anakupeleka kwa Mungu Baba. Ukifika kwa Mungu Baba kupitia Yesu Kristo, ndipo Mungu anajifunua kwako. Kwa hiyo katika hatua hizo Mungu anajifunuaje? Utamfahamuje huyo Mungu? Nikakwambia katika ujumbe huu zipo tabia 6 za Mungu ambazo ni lazima uzijue bila shaka, uzijue bila wasiwasi, uzijue kwa ujasiri kabisa na kwa kuziamini kabisa, yani huna mashaka nazo. Ukizijua hizo tabia 6 za Mungu ni rahisi sana kumwamini, kwa sababu chochote kinachokuja una majibu kupitia tabia zake. Nikakwambia pointi ya pili, umuhimu wa kuzijua hizi tabia zitakusaidia pale unapotikiswa, kwa maana kwamba matikisiko katika maisha ya mwamini ni lazima. Kwa hiyo matikisiko yanapokuja, ukiwa unajua hizi tabia 6 za Mungu, itakusaidia kuvuka, hutotikisika. Lakini nikakwambia pointi ya tatu, kwa kadiri utakavyokuwa unajua, unakuwa, kukua, I mean ku grow up, ku grow up, kukua, sio kukua, kukua, kutoka moja kwenda mbili, kutoka mwaka mmoja kwenda miaka miwili. Kwa hiyo kwa kadiri utakavyokuwa una grow up, unakuwa katika kuzijua tabia hizi za Mungu, kuzijua sifa hizi za Mungu, itakusaidia sana kuona udhihirisho wa Mungu kwa uhalisia katika maisha yako, ukijua hivyo. Kwa hiyo atajifunua, utajua huyu ni Mungu. Atakapojidhihirisha utajua huyu ni Mungu. Lakini kumbuka, nikakwambia kumbuka, kila anayetamani ukuaji huo, ku grow up, ukuaji wa madhihirisho ya Mungu katika maisha yake. Yaani wewe unayetamani kwamba natamani Mungu ajifunue kwenye maisha yangu, natamani nimjue Mungu zaidi, ninamfahamu Mungu kwa kiwango hiki, natamani nimfahamu zaidi. Wewe ambaye unatamani hivyo, ni lazima ukubali pia ukuaji wa changamoto katika maisha yako. Yesu akusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Unapotamani Mungu akue katika maisha yako, Mungu ajidhihirishe katika maisha yako, Mungu ajifunue katika maisha yako. Tunaimba kwenye tenzi nafikiri, au kwenye tenzi za rohoni, anasema nataka nimjue Yesu na nizidi kumfahamu, nijue pendo lake na wokovu wake zaidi. Tunaimba jamani, zaidi, zaidi, nimfahamu Yesu zaidi, zaidi nimsikie Yesu, zaidi nimjue Yesu. Kiwango ninachomfahamu ni kidogo, natamani nimfahamu zaidi. Sasa unapokuwa na matamanio hayo, cha kwanza uanze kukubali na kutamani changamoto kubwa kubwa katika maisha yako. Yesu asifiwe. Kwa hiyo uwe tayari kwa changamoto kubwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu tunamjuaje Mungu au tunamwonaje Mungu au tunakirije kwamba kwa kweli huyu ni Mungu? Ni pale changamoto kubwa kubwa zinapoinuka katika maisha yako, alafu anashuka Mungu Anashuka Mungu kutatua, anashuka Mungu kukutengenezea njia. Jamani, Yesu asifiwe. Jamani, amina. Hapa kwa changamoto mmekuwa wapole. Huwezi kumjua Mungu hivi hivi au kwa jinsi gani sasa? Huwezi kumjua Yesu kwa kumsoma kwenye vitabu. Huu ni mwongozo ambao ulifanyika. Haya ni madhihirisho ambayo wenzetu walipita ndipo wakafika mahali walikofika. Kwa hiyo na sisi wakati tunatamani tufahamu Mungu kwa kiwango cha hapa, lazima tutamani na changamoto za hapa. Kwa hiyo tuwe tayari ili lile ligumu ambalo Mungu ameshuka akatatua kupitia hilo, nasema hakika namjua Mungu. Jamani, Yesu asifiwe. Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Kwa hiyo ndivyo ilivyo katika ukuaji. Na kwa kadiri unataka umwone Mungu kwa ukubwa, ndivyo hivyo hivyo changamoto kubwa zitakuja katika maisha yako. Na atakapokuwa anazitatua, tofauti